Ningependa kutoa kalima fupi, na kalima hii iende kwa wote jamii ya almuslimin min adduat wal maduawin, wale ambao wanalingania watu na wale ambao wanalingania. Kwa kweli mlango wa tauba Allah subhanahu wa ta'ala huufunga katika sehemu mbili. Mlango wa tauba hufungwa katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema tauba ya mtu hukubaliwa man lam yugharghir, ikiwa roho yake haijafika kwenye goromo la roho, la koo yake, yani maanake roho haijafika katika mitulinga ya mwisho ya kutolewa uhai wake. Na sehemu ya pili, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi asema tauba ya mwanadamu haikubaliwi pale jua litakapokuwa limetoka magharibi yake kurudi mashariki yake. Kama kawaida, jua siku zote huwa linatoka tatlu min almashriqi ila almaghribi, huwa linachomoza kutoka mashariki likaenda magharibi. Lakini katika ashratu saati alkubra, katika alama zile kubwa za kiyama, jua Allah subhanahu wa ta'ala talitoa kutoka magharibi mwake lirudi mashariki yake. Itakapoonekaniwa hilo ama litakapotokea hilo, basi tauba ya mwanadamu yoyote haitokubaliwa wakati huo. Lakini madamu mwanadamu yuko hai anatembea, tauba yake Allah subhanahu wa ta'ala huikubali wakati wowote. Na ndio maana ikaja hadithi sahihi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yabsutu yadahu liyatuba musia al-layl. Ama Allah subhanahu wa ta'ala hunyosha mkono wake. Allah subhanahu wa ta'ala yabsutu yadahu bin-nahari liyatuba musia al-layl. Allah azza wa jalla mchana hunyosha mkono wake ili kuikubali toba ya yule aliyekosea usiku. Na ikifika mchana Allah subhanahu wa ta'ala vile vile hunyosha mkono wake akiwa ataka kuombwa msamaha, yani aikubali toba ya yule aliyekosea usiku. Ikiwa mlango wa toba ni mpana kama hivi, mwanadamu gani ambaye ana uwezo wa kuzuilia na kusema kwamba tauba ya mtu fulani haijakubaliwa? Lengo la kukadimisha maneno haya, tuna ndugu zetu ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewapigia tochi na amewapatia taufiki kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akiwemo ndugu yetu Abbas katika nchi jirani ya Tanzania na alokuwa tomboi ambaye ni Bi Laila, na Allah subhanahu wa ta'ala amewapatia nuru na taufiki, wamerudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Watu kama hawa wanaporudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kinachotakiwa kwa jamii ni kuwapongeza na kuwapatia hongera bila kuwatukana, ni kuwapatia motisha ya wao kudumu katika jambo la kheri, kwa sababu haya ni mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anafurahia. Lakini masikitiko, watasimama baadhi ya watu na kuwatuhumu na kuwatukana na kuwakejeli. Mwanadamu kabla hajafa hajaumbika. Usisimame kumkejeli mtu aliyerudi kwa Allah tabaraka wa taala. Waliosimama katika kufanya mambo ya kheri wapongezwe na wazungukwe na society, jamii iwazunguke, iwaliwaze, iwapatie maneno mazuri ya kuwatia nguvu na kubakia kwenye mambo yao ya kheri ambayo kwamba wameamua kuyafanya. Fahadha, salamu.